Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusuf Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ulumul Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu la ulumu al-Quran, na kama jinsi ambavyo tulivyoanza kutazama mafhumu al-mukhalafa, kwa maana mafhumu ambayo inayokhalifiana na maneno namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau kama mtu atazifahamu vizuri hizi fani, basi mtu huyo hawezi kuwa yeye ndio chanzo cha fitna duniani.
Naam. Tayyib.
Ukiona mtu yeye ndio chanzo cha fitna duniani, hizi fani hazijui, na kama anazijua anafanya makusudi kupotosha watu, makusudi kabisa katika mazingira kama hayo. Lakini ukiwa nazo hizi fani, basi huwezi kuwa fitna duniani, mizozo haiwezi kuanzia kwako na mfano wa hayo, kwa sababu utakuwa ni mtu una akili sawa sawa. Ukisoma hizi fani unakuwa na akili sawa sawa. Lakini ukiwa mtu wa nakla, yani kunukuu tu, unakuwa na shida ya uelewa, na lazima uwe na shida ya maarifa ya kiilmu, lazima uwe nayo tu, yani huwezi kuepukana nayo tatizo hilo. Yani ukijiona kama wewe ni mtu wa kunukuu tu, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, ukaishia hapo, alafu kwa akili yako ikakutuma hiyo ndio ilmu yenyewe, bila shaka wewe lazima uwe chanzo cha fitna duniani, moja. Lakini pili, unajidanganya wewe mwenyewe, na tatu ni mtu ambaye utakuwa ufahamu wako na uelewa wako lazima uwe mdogo sana au haupo kabisa katika mazingira kama haya, kwa sababu zipo yani kanuni za kisheria, zipo kanuni zilizowekwa za kiilmu ambazo ukipita katika kanuni hizo ndio unakuta mahala ilipokaa ilmu, si ndivyo ilivyo jamani? Kwa mfano leo ukute mtu amekuandikia maji, katika lugha zenu amekuandikia water, ni maji, si ndio? Akili yako wewe inaishia kwenye nini? Kwenye water. Lakini wakati huo huo kumbe haya maji yana kanuni yake mpaka kuja kuitwa hapo, kufikia hapo. Kanuni yake ni nini? Lazima upate hydrogen mbili, Upate na oksijeni moja. Dhara hizi zikiungana kwa pamoja zinatengeneza dhaght, mgandamizo. Ule mgandamizo sasa unazaa asawail, kimiminika, ndio tunakiita nini? Water au maji katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa wewe ukibakia akili yako ikabakia kwenye water, maji, khalas, ndio unaona elimu yenyewe ndio iko hapo, umefeli wewe. Mwenye ilmu ni huyo anajua H2O, sawa, ndio ambaye ana ilmu, kwa sababu anajua hydrogen zikiungana dhara mbili za hydrogen na dhara moja ya oxygen, lazima upatikane mgandamizo. Ukipatikana mgandamizo unazaa kiwango cha joto, tunapata sawail, kimiminika ambacho tunaita nini? Maji, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo watu wengi wale wenye maarifa ya neno kwa neno, maana yake ni sawa na huyu anayesema water, maji ndio elimu yenyewe, wakati kuna chanzo cha upatikanaji wa haya maji. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia kitu fulani ni shirki, mwambie kanuni gani uliopita zikakubainishia kitu hiki ni, atakusomea aya nyingi, hadithi nyingi, anazinasibisha. Sio kwamba anatafuta kanuni, ananasibisha. Allah tunawahurumia sana watu wa namna hii. Allah atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Na mwisho kabisa, wakati nakwambieni haya, nikwambieni kitu kimoja cha msingi. Kuna watu wamekuwa wakituuliza sana, huo munakasha umeishia wapi? Munakasha upo jamani. Munakasha ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Yaani mwezi wa 7 unaokuja tarehe 16. Andika kabisa katika diary yako, ndio siku ya munakasha ambao utakwenda kufanyika pale katika jiji la Tanga, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na inshallah na klipu za kukumbusha zitakuja muda si mrefu inshallah. Kuna mambo tunayaweka sawa ili tukija tunakuja mazima sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo leo tutakwenda kutazama katika mafuhumu al-mukhalafa. Kwa hiyo leo tutakwenda kutazama mafuhumu al-mukhalafa. Sawa? Na kama jinsi ambavyo tulivyosema hiyo mafuhumu al-mukhalafa ni nini? Tukasema wa huwa ma yukhalifu hukmuhu al-mantuq, ni ile ambayo imekhtilafiana hukumu yake na yale matamko namna yanavyotamkwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walahu anwa'u aidan, tukaona ya kwamba mafhumu al-mukhalafa nayo ina aina nyingi, lakini nadhkurha laka biijazin, tunakutajia kwa uchache tu au kwa ufupi katika hizo mafhumu al-mukhalafa. Miongoni mwa hizo tukasema ya kwanza ni mafhumu sifa. Tukaona mafhumu ya Mwenyezi Mungu anasema injaakum, sawa, fasiqum, injaakum fasiqum binaba'in fatabayanu. Mwenyezi Mungu anasema akikujieni fasiki, mtu muovu, na habari ya aina yoyote, haraka kwanza ifanyieni uchambuzi yakinifu hizo habari zake alizokuja nazo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza mkajikuta mnaingia matatizoni, kumbe muongo tu mmoja akatengeneza uongo wake sana, analeta matatizo kwa watu katika mazingira kama haya. Tukaona hii ni nini? Ni mafuhumu asifa, kwamba akikujieni mtu fasiki, maana yake akikujieni mtu mkweli hakuna haja ya kufanyaje, ya kuchunguza katika mazingira kama haya. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama mafuhumu asharti, kwa maana mafuhumu inayokwenda sambamba na sharti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake sharti hilo likikosekana, basi hukumu inakuwa nyingine. Sharti likipatikana, hukumu inakuwa nyingine vile vile. Ndio mambo yanavyokuwa katika mazingira kama haya. Sasa kuna mtu yeye kanuni yake na akili yake inamtuma, yani ile hukumu aliyohukumiwa mtu Saudia kwa tukio fulani, ndo hiyo hiyo anataka kuileta Tanzania kwa tukio hilo hilo, wakati kuna wakati masharti ya kule yalitimia, ya huku hayajatimia. Unawezaje ikawa hukumu ni moja? Ndio maana tunasema swala la hukumu waachiwe mamufti. Sisi wengine kuropoka ropoka mitaani huku, kaa kimya kabisa, we fundisha masomo mengine tu. Maswala ya hukumu, mambo ya mwachie mufti, ndo kazi yake, we haikuhusu. Sisi tunakwenda sawa jamani? Tunakwenda sawa? Na yeye mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna mafhumu alghaya, tutakuja kuiona baada ya mafhumu Asharti, alafu kuna mafhumu lhasri pia tutakuja kuiona baada ya kupita katika darsa yetu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii mafuhumu sharti inakuwaje? Mafuhumu ambayo ndani yake inalo sharti ni kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, amesema Allah, wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia wanamume, anawaambia wanamume wanapoacha wanawake, lakini wale wanawake wakabainika wana ujauzito, nini kinachotakiwa wao wafanye? Mwenyezi Mungu anasema wa in, hii in inaitwa harfu sharti wa jazmi, tajzimu fi'lain, awalu fi'lu sharti wa thani jawabu sharti. Sawa, hii in inaitwa ni harfu ya sharti, sawa, ambayo inatia jazmi vitendo vingapi? Viwili. Kitendo cha mwanzo kinaitwa ni kitendo cha sharti, na kitendo cha pili kinaitwa ni majibu ya sharti na ni malipo ya sharti lenyewe. Tunakwenda sawa? Sasa anasema wa in kunna, iwapo kama hawa wanawake mnaowaacha wakiwa wanawake hao ulati hamlin, ni wenye mimba, wajawazito, maana yake fa anfiqu alaihinna, wapeni matumizi. Yani wewe ukimwacha mkeo hali ya kuwa yeye ni mjamzito, basi inatakiwa matumizi yaendelee kutoka hata akimaliza eda yake, lakini matumizi yaendelee kufanyaje? Hatta yadhana hamlahun, mpaka watapofanya nini? Watapojifungua. Wakishajifungua sasa ndo unaweza kukata matumizi kuhusu yeye, lakini matumizi kuhusu mtoto na watoto yanaendelea kama kawaida, kwa sababu wewe ndio baba ujue. Tunakwenda sawa? Ukimwacha mwanamke haina maana umewaacha watoto, umemwacha yeye, watoto ni wako, ndo maana yake. Unaweza kaa nao, huwezi akiendelea kukaa nao yeye, basi matumizi yako yaendelee kwa sababu ya watoto. Yeye hahusiki na wewe tena kusema sijui lotion imeisha, haikuhusu tena wewe. Tunakwenda sawa? Itamhusu ni pale bana unga hujapatikana wa watoto, hapo unaingia mfukoni mwanaume unatoa. Tunakwenda sawa mzee Sazo? Na yeye hamna ujanja ujanja katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema ikiwa kama mwanawake mloacha ni wajawazito, majibu ya sharti ni nini? Fa anfiqu, fanya nini? Wapeni matumizi, sawa, alaihinna hatta yadhana hamlahun, mpaka wajifungue. Yani akiwa mjamzito nataka kupiga malosheni yale apake nini apendeze, we mpe tu, kwa sababu ni haki yake wakati huo, mpaka akishajifungua ndo naambia kuanzia sasa na dini na mtoto, we sihusiki na wewe tena katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hapa nyinyi mmeelewa nini katika mafhumu al-mukhalafa? Ikiwa ni wajawazito wapeni matumizi. Maana yake ikiwa si wajawazito wasipewe, ndio mafhumu al-mukhalafa. Kama hawana ujauzito, umemwacha sio mjamzito, hakuna haja ya kumpa matumizi. Unampa ya nini? Akishamaliza zile eda, tumie zile mitatu ya eda, ikiisha khalas, wewe na yeye habari imekwisha hapo. Hakuna mambo ya kuanza kupeana lazima unihudumie na kuhudumiaje wewe nani? Habari zinakuwa zimeishia hapo. Tunakwenda sawa? Haya, fayufahamu min hadha, basi inafahamika kwa kutumia aya katika mfumo wa hali ya namna hii katika mafhumu sharti. Maana inafahamika nini? Anna ghaira alhamili, ya kwamba mwanamke ambaye si mjamzito, la yajibu linfaqu alaihin, si lazima kuwapa nini matumizi, si lazima. Labda ukiamua tu mwenyewe, ngoja tu nimpe kwa maamuzi, lakini sio lazima. Sheria haikulazimishi wewe kulifanya hilo, ila akiwa mjamzito sheria inakulazimisha kulifanya hilo. Akiwa hana ujauzito sheria haikulazimishi kulifanya hilo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mafhumu almukhalafa utabaini ya kwamba ikiwa wajawazito, hii ni mantuku sasa, basi wapeni nini matumizi. Mafhumu almukhalafa anasema ikiwa si wajawazito Basi hakuna haja ya kuwapa matumizi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo haya ndio majambo ambayo yanatakiwa watu tuyasome kwa ufasaha mkubwa kabisa na tuweze kuyafahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukijua mafhumu al-mukhalafa namna zilivyo, mambo yanakwenda sawa, kama tulivyotoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote yule ambaye atakayezusha katika jambo letu la dini kile ambacho hakimo katika dini, basi fahuwa raddu, hicho kitarudishwa kwake yeye mwenyewe. Ukisikia yoyote atakayezusha kile ambacho hakimo, mafhumu almukhalafa ni nini? Yoyote atakayezusha kile ambacho kimo, fahuwa maqbulun, manake hicho kimekubaliwa. Kuna mtu mmoja niliona ananiuliza, anasema kuna kitu gani ambacho unaweza ukazusha kikawa kimo? Si tunakwambia hata hiyo mnayosema maulid imezushwa katika yaliyomo. Kwa nini tunasema imezushwa katika yaliyomo? Unajua watu wengi sana akili zao zimekuwa ni mgando, wakisikia jina tu yeye mishipa yake ya shingo inaanza kumtoka katika kuhukumu nini maulid, maulid bid'atun dalala, haikuwepo wakati wa Mtume. Yani anashughulika na nini? Na jina, badala kushughulika na vilivyobebwa katika hilo jina. Sasa hii ni hatari, sijui hata ni sheria gani wanaisoma watu wa namna hii. Au watakusomea kanuni la mushahata fil istilahi, hakuna mabishano katika mustalah. Sasa huyo huyo ndo unamuona mishipa ya shingo inamtoka katika mustalah. Sasa unashangaa watu vipi eh? Tunaposema maulid, hii ni masdarul mimi, wataalamu wanaelewa nikisema hivyo, yani masdarul mimi. Ikiwa masdarul mimi maana yake ni jambo ambalo linaweza likafanyaje, likatamkwa hilo, alafu chini kukaa kuna vitu vingi vinavyofanyika. Kwa mfano mtu akisema majlis, majlis ni masdarul mimi, mahala pa kukaa au kikao. Ukisema kikao, maana yake sio watu wanakaa tu hivyo wanatazamana kisha wanainuka wanaondoka. Hapana, patakuwa pana mambo mengi yanayoendelea katika kinachoitwa kikao. Watu watazungumza, watatoa hoja, huyu atatoa hoja ile, mwingine atatoa hoja ile. Kuna kahawa kidogo itamiminwa pale, watu watakuwa wanakunywa huko, ndio maana ya kikao. Lakini kuna kutaniana kidogo pale, ndio maana ya kikao. Sio kwamba kikao maana yake basi wewe akili yako ukisikia kikao maana yake ni pale ukishakaa basi kila mmoja amekaa, alafu wanainuka wanaondoka. Utakuwa ni wehu kupita kiasi. Ndio watu wanaohukumu mustalah hawako hivyo, akili yao imeishia kwenye nini? Kwenye jina la maulidi. Wakati ukiuliza maulidi ni nini, sisi tunasema maulidi imeambatana na herufi ngapi? Nne. Na kila harufi kuna vitu vinavyoitwa yani kuna vitu ambavyo vinavyoitwa zile murakibat, ambayo inatajwa kitu kimoja kimoja, sawa, katika hali za namna hiyo, sawa. Inaitwa ikhtisaru hikayatul mukhattabi au ikhtisaru hikayatil mukhattabi, sawa. Unaweza ukasema yote iko sawa. Yani ikhtisar ni kupunguza mpandano wa maneno mengi sana. Unasema neno moja linakuwa limebeba maneno mengi sana. Kwa hiyo maulid si tunasema ni kuzusha kilichokuwemo, kwa sababu kilichobebwa na hili jina ni haya matendo yafuatayo. Moja, kuna qiraatul Qur'ani ma tayassara min qiraatil Qur'ani, kuna kusoma sehemu fulani ya Qur'an. Ndio maana katika kikao cha maulid pale huwa mtu anaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, anasoma kwa njia ya tajwidi. Mwenyezi Mungu anasema faqra'u ma tayassara minal Qur'ani. Kwa hiyo kwa kuwa tayari watu wamekaa katika kikao kinachoitwa maulidi na ndani yake wakasoma Qur'ani katika tayassara minal Qur'ani, hii imo katika dini. Sisi tunakwenda sawa? Haya, jambo la pili, huwa anasimama mtu assalamu alaikum, tunapeana mauidha, na watu wanaona sana, wanajitoa akili tu, lakini kuona wanaona sana mitandaoni huko, wanaona shekhe fulani alisimama katika maulidi fulani anatoa mauidha, shekhe fulani alisimama maulidi fulani ana vitu mbalimbali, mawaidha mbalimbali yanatolewa, wanaona sana. Basi tu.
Inafikia tu ndio ile kwamba nishaamua sitaki, sitaki na nishaamua kutia doa, nitatia doa tu, ndio kilichobaki. Si wanaona? Kwani hawaoni? Na wengine zile mada zilizoongelewa katika vikao vya maulidi wanaweka mpaka katika blogi zao, si wanaziona? Fakrau. Kwa hiyo hii imo haimo jamani, kupeana mauidha imo haimo? Imo. Sasa ndio kuzusha kilicho kuwemo, ndo hivyo. Haya, baada ya hapo watu huwa wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, si ndio hivyo? Ipo haipo hii? Ipo. Sasa ili neno maulid lisiwapeni tabu mkaanza kupata tabu sana kufikiria kwamba kinachofanyika ni nini. Ni haya ndio yanayofanyika pale, wala hakuna mengine. Kuna mtu akishafika pale anaanza kufundishwa uongo. Hakuna vitu vya hivyo, hakuna kabisa. Ni haya ndio ambayo yanayofanyika pale, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Ukisikia kuzusha kilichokuwemo, maana yake ni ile ile makazi yenyewe tunaipa jina ambalo halikuwepo wakati wa Mtume, lakini matendo yote yaliyo chini ya lile jina yalikuwepo na yamethibiti kisheria. Ndiyo maana yake. Kulikuwa na kitu kinachoitwa miski ya roho hapa Dar es Salaam, kilikuwa kinafanywa na mawahabi hao hao, miski ya roho. Watu wanauliza miski ya roho hii maana yake nini? Haikutukuona wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kama wao wanavyosema maulidi haikuwepo wakati wa Bwana Mtume, na hii miski ya roho haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Majibu yao wanasema sisi hili ni jina tu, tunakusudia ni yale mauidha tunayopeana. Sasa kwenu sawa, kwa wengine hilo hilo mnalofanya nyinyi, kwa wengine hapana. Hawa watu wa namna gani? Bid'a hii imekuja baada ya Mtume, bid'atun dalala. Ukiuliza neno bid'a maana yake nini? Ni kitu kilichofanywa au kinachofanywa ambacho hakina mfano toka huko, yani ndio kinaanzia hapo, ndio maana yake. Hakina nini? Mfano. Sasa jamani, kuna vitu vinachekesha sana. Wao ukiwauliza miski ya roho wanakuambia hivyo, hili jina tu, lakini tulichokusudia hapa ni yale mauidha tunayopeana. Aya, na sisi maulidi, hili jina tulichokusudia ni ile Qur'ani inayosomwa, salatu ala nabii zinazofanywa, kupeana mauidha. Mnasemaje hapo? Bid'atu dalala. Kwao yale yale. Ndio maana kuna shekhe mmoja akasema sote ni watu wa bid'a na sote ni watu wa sunna, wala sijitokee mtu akaja mimi mtu wa sunna. Uongo mtupu, uongo mtupu. Mtu wa sunna lazima ana bid'a zake, na mtu wa bid'a ambaye mnamwita nyinyi mtu wa bid'a ana sunna zake. Ndio ilivyo, zipo kabisa. Mimi nakwambia leo kuna mtu anaishi hapa Dar es Salaam anapanda magari, kwani punda hakuna? Kama unataka kuishi vile alivyoishi kabisa Mtume, punda hamna? Kwa nini usipande punda? Leo anavaa kanzu ya Kichina. Mtume gani kavaa hiyo kanzu ya Kichina? Ukimuuliza anakimbilia hii sio katika dini, sio katika dini, hii sio katika dini. Acheni uongo, kwa sababu swala lolote lazima dini iseme mwanzo, ndipo ujue halali au haramu hicho unachotaka kukifanya. Iwe ni simu, lazima dini iangalie kwanza simu ni inakuwaje, inafaa haifai, lazima dini iseme kwanza. Kwa hiyo hukusema hiki hakiko katika dini, katika uongo mtupu huo. Ni kutafuta kukimbili mahala pa kukimbilia. Hakuna kitu kinaweza kutoka nje ya nini? Ya dini. Lazima dini ikitazame kwanza, kwa mtindo huu kinafaa au hakifai. Dini itoe majibu. Ikishatoa majibu ndio wewe utumie au uache kutumia. Ndio inavyokuwa siku zote. Kwa hiyo huwezi kukitoa chochote kile, huwezi kukitoa katika dini. Ukitaka kuishi alivyoishi Mtume, kama wewe ni mkweli halisia kabisa, lazima uishi kweli alivyoishi Mtume. Mtume hajaswali katika msikiti wenye vipaza sauti, hajaswali kabisa. Wala Mtume hajaswali katika msikiti wenye kapeti chini. Msikiti wa Bwana Mtume ulikuwa na vumbi tu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Leo wewe msikiti wako yani ni hatari. Ukiwauliza sio katika dini, sio katika dini, hii ni katika teknolojia, teknolojia. Wallahi hawa watu wanachekesha kweli. Ikiwa jambo lina maslahi kwake, linatengenezewa mazingira, halina shida hili halina shida. Lakini akiwa sasa katika lile ambalo halitaki, anatengenezea mazingira ya kulikataa. Ndio maana nasema jamani, tusome sana. Na kusoma sio qala ibn fulani, ibn fulani atakupoteza bure.
Soma kanuni za kisheria, soma kanuni za kiilmu, alafu ndio utabaini maneno ya Ibn fulani yanakwenda kushoto, kanuni zilizowekwa za kiilmu zinakwenda vingine kabisa. Na unabakia kushangaa hawa watu vipi? Sasa kama huyu ambaye anaparamisha mishipa ya shingo anatafsiri nini maulidi, na ndio mishipa ya shingo inamtoka hapo, akisema kwamba hii ni nini, ni haramu, jina tu. Alafu huyo huyo anakusomea kanuni la mushahata fil istilah. Sasa unamshangaa anacho hii kanuni anayosema ni ya nini na haya anayoyatafsiri ni ya nini? Hakuna malumbano katika mustalah. Mustalah tulumbani nao kabisa. Alafu yeye mishipa yake ya shingo kwenye mustalah. Sasa unamshangaa huyu mtu vipi? Anaielewa hata hiyo sheria anayosoma kweli? Wallahi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayasoma Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba ya Allah zipeleke thawabu kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusuf Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba haba hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.